Wow, karibuni sana watu wangu, karibuni sana mafans wangu. Kwa majina najulikana kama Musa, the King of Roofing. Hii ni siku yetu ya pili tukiendelea na settings za mabati zaidi za Kisumu County, mahali panaitwa Maseno. Tuko pale tunaendelea na kazi. Tukiangalia pale juu, on Saturday tulikuwa tumesukuma sukuma na leo tena tumeamkia. Tunataka tuone kama by Saturday tuwe tumemalizia hii kazi. Na ukiangalia vizuri venye hiyo nyumba tulimeset ambao fascia board kitu iko sawa kabisa, nyumba imetokea vizuri, mabati zinalaliana vizuri juu zile mbao zetu tulinyorosha vizuri, na ndio maana pale nakuambia ukiweka mbao roofing vizuri venye nafaa, unakuta wakati ambapo unakuja kuvalisha mabati mbao zako juu ulinyorosha vizuri, unakuta tu mabati zinalaliana vizuri. Kwa hivyo nataka kuanza kukata zile mabati za valleys, na sana sana unakuta pale kwa valley lazima tuikate mabati na kwa migongo, hata mabati ikiwa mrefu aje. Unajua kuna mtu aliniambia siku nyingine akaniambia, "Musa, tunaonanga pale unatuambia mabati mrefu unaiorder kwa company alafu unaileta tu mabati ikiwa tayari, hakuna kukata." Lazima ukate juu ile valley lazima uikate iende straight venye inafaa kulingana na design ambayo umeidesign nyumba. Ukijaribu kuangalia nyumba yetu venye tumeidesign pale juu, ukiangalia hizo migongo ziko sawa, valley ziko sawa, mbao zimenyooka vizuri. Kwa hivyo nataka nianze kuset hizi mabati zetu, lakini kabla hatujaipandisha pale juu, lazima tuhakikishe kitu kwanza tumetumia piece kama hii. Ngoja. Tumetumia ka piece kama hii. Kitu kwanza tunaendanga na aka ka piece pale juu, tunaitrace kwa hiyo valley yetu, ndio wakati ambapo tutaikata hii mabati tusiharibu. Kwa hivyo hii ambayo tunakataa kwa ingine, hii ndio tunatumia kutrace na ile valley vizuri, ndio wakati ambao tutapeleka hii mabati ikiwa imekatwa, inaenda tu inaingia vizuri venye inafaa. Kwa hivyo nimewapea hawa wanichoree alama hapa hivi mahali ambapo valley inapita, na pale hivi tena ukiangalia pale kuna alama ambayo imechorwa. Kwa hivyo hii sasa tunaekelea tu juu, tunaekelea tu hapa juu. Aya, hii alama yako ndio hii? Ni? Okay. Sasa tunahakikisha kwa zile alama ambao wamechora, kama kwa mfano ukiangalia kuna hii na kuna hii ingine ambayo iko pale hivi ambayo ni hii, si ndio? Yeah. Alafu wakati ambapo unataka kuchora lazima uhakikishe zimelock vizuri ndio usije ukate. Lakini juu amenichorea lazima nitaongeza kidogo kiasi ndio wakati nitapeleka pale juu isikute pale imepungua juu. Usipokuwa makini wakati ambapo una set hizi mabati za valley, unakuta pale umekata mabati ya kwanza imekuwa fupi, na ikikuwa fupi unakuta saa hiyo tayari hiyo ni kuharibu mabati, na hakuna kitu mzuri kama wakati ambapo una set mabati, unahakikisha wakati ambapo unafanya setting zako za valley unahakikisha mabati yenyewe isikuwe fupi. Juu ikikuwa fupi tayari hiyo umepeleka mwenyewe hasara, na kuna zile hesabu ambayo mlifanya na mkaelewana. Kwa hivyo wacha tuikate hii muone venye tuta itrace. Ikawa ameniambia hii ndio alama, lakini itabidi niongeze kidogo. Alafu chalk line iko wapi? Chalk line yangu? Lazima nipike na chalk line ndio nisikate mabati ikiwa imebend bend juu nihakikishe hizo line zangu ziko straight, ama wakati ambapo napeleka pale juu mabati ingiane venye inafaa. Kwa hivyo wacha tuipige chalk line. Aya, weka hapo. Weka hapo teke teke. Alama mahali nilichora, sawa?
Hapo juu.
Haya. Sasa nataka niikate hii mabati juu tusha trace tayari na tumeipiga chalk line ndio niikate straight venye inafaa. Ndio ikipanda pale juu tunapeleka mabati ikiwa tayari. Mabati ingine kama hii. Okay, nataka ni trace ingine ndio at least wakati ambapo tutaweka hiyo ingine ikuwe tu ni kuwekelea, lakini wakati ambapo ndaitrace hiyo mabati na ingine, sitaikata. Lazima kwanza niende niweke hii nione kama itaingia, alafu nikiona inaingia vizuri, sasa ndio ndakata ingine next. Weka pande ingine. Wekelea hapo.
Pandisha juu kabisa. Pandisha juu hadi itoshane na hii kona. Angalia hapa hivi. Okay, wekelea juu. Wekelea mabati juu ingine. Hii si lock, lazima uhakikishe lock zimeingiana hivi. Haya. Haya. Shika hicho line nani, tuchore kitu teketeke, masaa ni mbaya. Haya, shika hapo. Haya, weka. Teremsha chini kidogo. Okay, hapo iko sawa. Haya. Kabla sijakata hii lazima niipeleke juu, niangalie kama inaingia. Ikishaingia nione itaingia na kuja naikata ingine. Ndio tusikue tume waste mabati ama tuhakikishe tumeconfirm kitu kwanza mabati pale inaingia venye inafaa. Ndio huyu akupea mabati. Siwekelea mabati juu. Kwako ina lock? Eh? Eh? Mabati iko 100 kwa 100. Haya, sawa. Kama iko sawa, lazima tuhakikishe lock zetu zimelock vizuri. Haya, peleka kabisa kama unainua hapo juu. Kama unainua juu kidogo ndio lock vizuri. Haya, sukuma juu. Okay. Iko sawa hapo. Wow. Haya, funga, funga mabati. Funga hapo juu kabisa.
Iko sawa ama niendelee?
Endelea, iko sawa. Okay, ukiangalia hapa hivi, tumekata mabati kuwa kubwa kidogo ndio tusilete mabati alafu ukute mabati umekata fupi. Najua ni afadhali ukate at least hata uongeze kitu kidogo, ndio wakati ambapo unakuja kuwekelea unakuta mabati haijakuwa fupi. Sasa unarudia tu unaitrace vizuri, unaikata vizuri, uhakikishe inafuata hiyo edge, ndio ukienda kumalizia usikue kuna mahali ati mabati imeingia ndani sana, tumepunguza sana juu hii maji ukipunguza sana inaweza kuja iingie ndani ya ceiling. Kwa hivyo lazima uhakikishe unakata ikuwa kubwa kidogo. Tudungwe na. Okay, wakati tunafunga hizo screw tunahakikisha screw zetu tunaenda tukiweka hizo washers ya kufunika mshumari zetu kwa hizi vichwa, ndio at least wakati ambapo tunamaliza mabati zote zinakuwa uniform, isikuwe ati inaonekana mshumari na mabati ni black, unaona hizi vichwa ya mshumari. Inafaa unahakikisha kwa kila screw wakati ambapo unafunga unahakikisha kila screw umeweka hiyo washer ya juu ndio ifunike hiyo screw isionekane. Haya, tusonge, tusonge, songa, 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 songa nani. Songa huko juu. Hiyo mabati pima, hiyo mabati ni ya ngapi? Ikuje. Nishikie hapo tuchore. Tuchore hii nini? Hapo kwa hiyo kona. Weka, weka, weka. Usipitishe mguu. Ni 3 meter? Okay.
Leta hiyo 3 meter.
Okay. Aha. Hapo itabidi tuongeze kidogo.
Hapa ndaikatia kwa hii step. Alafu hiyo tunaongeza kwa hii kitu kama 1 inch. Pia hii tunaongeza 1.5 inch. Ile kitu ambayo inafanya tu trace kwanza na haka kama bati ndio at least wakati ambao tutaenda kuleta hiyo mabati mrefu, hii at least tutakuwa tumeikata hapa mahali ambayo inafaa kukatwa kwa valley. Kwa hivyo inatu guide tu mahali inafaa tuikate. Ndio maana tuna trace kwanza na kadogo, alafu ndio tunaenda kutumia kukata na ingine. Kwa hivyo hapa nimesema ndaongeza 1 inch, pale ndaongeza 1.5 ndio ipate kufuata hiyo valley vizuri, lakini tulisema pale usikate exactly. Juu ukikata exact utakuta pale mabati utakuta ikiingia ndani kidogo, na sana sana ikiingia side ya ndani ndio inakuwa mbaya sana. Hata afadhali uongeze kidogo ndio urudi ukuje ukate vizuri ifuate hiyo valley. Ndio maana tuna trace kwanza na kadogo kwanza. Kwa hivyo kama unakataa mabati yako kwanza, ndio maana unakuta pale ukienda kukata unakuta mabati iko fupi, unakuta ifiki wapi? Haifiki kwa valley venye nafaa. Kwa hivyo inafaa una trace na kadogo, alafu sasa unaenda unatumia hiyo kukata nayo ingine. Haya, sawa. Kwa hivyo umenimakia hapo, ni hapo na hapa mwisho naongeza hivyo. Sasa inakuja ikiwa inaingia tu. Haya. Kujeni muone sasa venye tutaenda kuikata pale chini. Alafu mtaona tukikuja kuwekelea tutaongeza tu kidogo, sasa turudi tuichonge vizuri venye nafaa. Hii ndio mabati ambayo nimeleta pale juu, ndio nikuje ni trace naye mabati mrefu ambayo cameraman wangu anaikanyanga hapa hivi. Kwa hivyo itabidi sasa nichukue hii mabati ya pale tumepata ni 4.2. Ngoja tuone hii kama ni 4.2 ama hii ni 4.5 nafikiri. Kwa hivyo acha ni confirm. Hebu nishikie hapo. Confirm. Oho, hii ni 4.5. Kwa hivyo itabidi nitumie 4.2 juu pale imeitisha 4.2. Tunaendanga kulingana na venye roof inaenda ikiitisha mabati. Na ndio maana ukiangalia mabati zangu pale unakuta kuna mabati mrefu, kuna fupi kulingana na measurement ya pale juu. Juu kama sasa kwa mfano hapa ilikuwa inachukua hii urefu ya hapa kutoka hapa kwa fascia board hadi kule juu kwa reach ilikuwa inaniitisha 8.4, na nikaona ni mzuri nitumie mabati ya 4.2 zikiwa mbili. Kwa nini? Juu niliona sitapata gari yenye itanibebea mabati kutoka hapa mwisho hadi kule. Juu gari yenye inabeba 8.4 hiyo ni trailer, na trailer kuikomboa trailer hadi kuja hapa kwa site ni a lot of money. Kwa hivyo nikaona wacha tutumie gari ya kawaida na tukagawa hiyo mabati sikuje 4.2 zikiwa mbili. Kwa hivyo tuliunganisha mabati mbili hapo nipate kufika pale juu. Kwa hivyo wacha tukate hii ambayo pale imeitisha. Mimi naenda kulingana na venye mabati ama venye nyumba pale imeitisha. Kwa hivyo wacha tuitrace. Niliwaambia pale tukitrace mabati ya kwanza lazima tuhakikishe tunaongeza kitu kidogo. Kisha pale juu usije uone mabati ni fupi. Anishikie hapo vizuri na uhakikisha hapo imelock venye nafaa. Unahakikisha imelock vizuri. Kwa hivyo kama pale niliona hapa inakuja 1.5, kwa hivyo naweza weka hata 2 inches ndio nirudi pale kuikata vizuri, ndio mabati yangu isikuwe fupi, ati isikose kufika kwa valley venye nafaa. Kwa hivyo itabidi niongeze hapa. Juu hapa ilikuwa inaniambia 1 and a half inch na pale ilikuwa inasema 1 inch. Kwa hivyo pale nitaweka 2 inches na hapa pia niongeze 2 inches kwa hiyo alama yangu ndio nirudi niende nitoe pale kwa valley. Chora hapo na nirudi nichore. Ilikuwa wapi hapa? Hivi ingine naweza ichorea hapa, si ndio? Haya, nishikie chalk line. Lazima tutumie chalk line ndio mabati yetu tusikate ikiwa kombo. Tuhakikishe alama zetu siko straight, ama wakati nakata at least naiona mahali naweza ifuata vizuri. Haya, hapo iko sawa? Iko sawa? Okay. Haya. Sasa nikipiga chalk line hivyo inaacha alama hapo hivi. Sasa hiyo alama ndio naikata.
Okay, nishakata hapo sasa naenda kuwekelea pale sasa juu. Naona wenzangu pale wananisubiri tu niwapelekee mabati. Haya, mabati ende juu. Ya mtu. Inua kwako juu kwanza. Tuloka hapa hivi. Haya, furuta juu. Okay. Furuta kabisa na nguvu. Anaifuruta ndio at least tuhakikishe lock imelock vizuri. Iko sawa? Yaani tumezoea kuifunga. Yaani ukiwa tu hivyo unaiona mbao iko hapa. Huwezi kuta mtu akimismiss kila wakati. Unakuta tu unaangalia venye mbao venye imeenda. Kama umeinyorosha mbao vizuri unakuta tu pale hakuna kupotea juu. Sasa kwa mfano hata nifikirie kufunga tu mahali kama hapa. Sasa nifikirie kufunga mahali kama hapa, bado ndaipata tu mbao. Unaona? Juu tushazoea na mbao zetu, tunahakikisha pale siko straight, siko kamba vizuri, ndio at least wakati ambapo unakuja kufunga screws ama wakati ambapo unafunga hiyo mabati hakuna kuipotea potea. Kwa hivyo wacha tuitrace ingine nione itahitaji ngapi. Nafikiri ni kitu kama 2.1, 2.1 inakataa. Inaingia 2.1, haiwezi ingia ama, lakini hapo tunasongeza piece juu hakuna haja kukata mabati kubwa. Ama hii pia tunaweza itafuta mabati yenye inaingia pande hii na yenye itaingia pale juu. Si sawa? Yeah. Okay. Sasa tuikate hii valley. Tulisema pale valley lazima uhakikishe unaiongeza kitu kidogo, and then ndio wakati ambapo unakuja sasa kuikata unakuta tu unaipiga chalk line alafu unaikata venye inafaa. Aya, nishikie hapa nani? Ranja. Shikia hapo vizuri. Okay, endeleeni mtuwatch na make sure ukiingia hapo, make sure umesubscribe, make sure ukimalizia hiyo video, make sure umekumbuka kusubscribe hapo YouTube, pale TikTok najulikana bado kama Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow, mambo itakuwa sawa sawa. Pale Facebook najulikana kama Moses Kitumi. Make sure hapo pia umetufollow, tusonge pamoja, na kama kuna nyumba imekufurahisha, make sure umepiga kwa hiyo namba ambayo iko chini ya screen yako, na kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.